Neno la pili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 43. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Yesu aliteswa akiwa katikati ya wanyang'anyi wawili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa sababu leo ni siku ya kutafakari, ujaribu kuweka taswira: mnyang'anyi upande wa kushoto, mnyang'anyi upande wa kulia. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Yesu, nikimwona akiwa msalabani, anaangalia kushoto kwake anaona ni wanyang'anyi, na kulia kwake anaona ni wanyang'anyi. Kwa lugha rahisi, kwa tafsiri ya Biblia, maana yake pande zote kuna wanyang'anyi. Kama haoni wanyang'anyi, hakuna sababu ya kupanda msalabani. Naweza neno gumu ningekwambia, ukitaka usiwe mnyang'anyi, sharti la Biblia lazima kwanza ukubali mimi ni mnyang'anyi. Wameteswa pale wawili, mmoja anasema ya kwamba Yesu, ungekuwa mwana wa Mungu ungetusaidia sisi na wewe mwenyewe tushuke hapa msalabani. Lakini mmoja anasema huku unakogusa sio kwenyewe, huyu hajafanya jambo lolote, lakini sisi tunapokea malipo tunayostahili kwa sababu ya unyang'anyi wetu. Kwa hiyo maana yake nini? Malipo sahihi kwa nyang'anyi yeyote aliyeko mbele, nyuma, kushoto kwako na kulia kwako ni kifo tena cha aibu cha msalaba. Maneno anayosema yule mnyang'anyi mwingine yanasema vizuri. Mstari ule wa 41 anasema, nayo ni haki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea malipo yanayostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda neno lisilofaa. Kwa hiyo mnyang'anyi anamtoa kabisa ya kwamba sisi hapa tumestahili, lakini huyu kupanda kwake msalabani ni kwa tofauti, sio kwa malipo yake. Huyu mnyang'anyi akakumbuka na kujua ya kwamba yule pale Yesu msalabani anafanya malipo kwa unyang'anyi wake, na hivyo anasema, Yesu, utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke. Yesu alivyofanya sio kwa ajili yake, ila kwa ajili ya wanyang'anyi wengine ambao ni sisi, mimi.